Liso, ujue ni mtu mzima. Sio kila kilichotokea humu ndani unapaswa kumwambia mama. Punguza huko kamdomo. Kwa maana hujui anachokiwaza mpaka sasa hivi ni nini.
Laana, laana ya mama.
Konki, nilikwambia bibi akija tutateseka. Hasa ona anatukuta, tunafanyaje sasa? Mimi nimechoka na haya niliyaona. Aya, angalia, toka asubuhi tumenuniana na si ndio tumebaki wenyewe ndani, baba hayupo. Aya, tunafanyaje sasa Konki?
Liso, wewe tulia. Muda dada, sio kulaumiana.
Hata kama Konki sio muda wa kulaumiana. Mimi nakulaumu kwa sababu uliniahidi kwamba bibi hata akirudi mambo yote yatakuwa sawa. Aya, angalia katununie, chakula hali, ukimtengea chai hanywi na baba hayupo. Tunafanyaje? Sitaishia tu kugombana humu ndani.
Njaa ikimbana dada, atakula tu, wewe usijali.
Akifia humu ndani, haya kesi itakuwa sisi kwetu.
Kesi ni yake, kwa maana atakuwa amejua kwa makusudi.
Wewe niambia atakula tu. Unaniahidi, unaniahidi, afu hamna kitu kinachofanyika.
Yeye sio malaika, njaa ikimbana tu atakula.
Sawa, lakini mimi nikaona mambo yanazidi kuwa mabaya. Miguu yangu tu itanisaidia.
Wewe nenda unapoenda, kwa maana unapakwenda. Mimi hapa ni nyumbani. Matatizo yakimbiliki.
Je, mke wangu, ujue mawaidha ya leo msikitini nimeweza kuyaelewa vizuri, kwa maana ujue mashehe wanapokuwa na wanatoa mawaidha, kuna wakati wanamgusa mtu. Huyu shehe nani, Shehe Abdalla huyu leo amepewa nafasi ya kuzungumza kidogo machache yaliyokuwa yanamsibu katika moyo wake, hatimaye amenigusa. Hivi tangia tuoane au tuanze kuishi pamoja mimi na wewe, mbona sijawahi kuona ndugu yako akija kupiga hodi kwako, na wala sijawahi kuona ndugu yangu akiwa amekuja kupiga hodi kwangu? Ina maana mimi na wewe hatuna ndugu? Na kama tuna wazazi, kuna haja ya kuwajua na kuwatembelea, maana hii dunia sasa hivi kuna wakati unaweza ukajikuta mimi napata bahati mbaya na kufa. Siwezi kuzikwa bila kujua kauli ya ndugu zangu, hasa dada, mama, baba, wadogo zangu, kaka zangu. Hata we mwenyewe imetokea bahati mbaya dada umekufa, siwezi kuruhusu wakuzike kabla sijasikia kauli ya mama yako mzazi, kauli ya baba yako mzazi, kauli ya dada yako au kaka yako. Kwa hiyo natamani kujua ndugu zako wako wapi. Kweli mimi sina baba wala mama? Nimezaliwa vipi? Nimekuja duniani?
Kapipi, umeuliza swali zuri sana. Ndugu tunao, lakini kwa vile si ni maskini, ndio maana ndugu hatushobokei.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba mimi na wewe ni maskini. Nisikize nikwambie kitu kimoja Dora. Kwa Mungu hakuna tajiri wala maskini. Kuna roho tu moja, roho ya kiume na roho ya kike. Kwa hiyo mimi niseme tu ukweli kwamba hakuna kaburi la maskini wala kaburi la tajiri. Kama ndugu ametutenga kisa umaskini wetu, ni sawa, ni mawazo yao, Lakini hakuna mbingu ya tajiri. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama ikiwezekana tuwajue tu.
Wazazi unao, ila kutokana na umaskini wako ndio maana wazazi wamekutelekeza. Ila hapo nyuma ulikopo unaumwa, ndugu zako wote wakakukimbia, walishindwa kukuhudumia. Ila mimi nilivyokuona na muhimu, nikakuchukua na kukuhudumia. Kwa hiyo Kapipi, wewe wazazi unao
Unamaanisha kwamba ndugu zangu walinitupa au?
na pia una kwako.
Unamaanisha nini?
Ile safari uliokuwa unapanga kwenda Dar es Salaam nilikukataza kwa sababu kule ni kwako, ila kutokana na matatizo uliyoyapata nikaona akili bado haijakaa sawa. Siku ukikaa sawa nitakupeleka, ila kwa sasa we bado akili haijakaa sawa.
Dola, ina maana nina kwangu.
Ndiyo, una kwako.
Dada, kwani kuna kitu gani kinachoendelea? Mbona mama simuelewi? Kwani bado anatumikishwa na Dola?
Unamaanisha nini?
Nilienda nyumbani, lakini cha ajabu haongei na mimi. Nikimuuliza kitu anijibu, ananijibu tu shoti. Sijui nini kinaendelea. Kiufupi, kakasirika, hataki kuongea na mtu yoyote mle ndani.
Sio kosa lake, kwa sababu bado anawaza kulipiza kisasi kwa Dola. Asilimia nyingi anawaza namna gani ya kumpata Dola.
Kwenye kichwa chake anamwaza Dola. Unamaanisha nini?
Kwa sasa mama ashajua adui yake ni nani.
Kama ubaya ni wa Dola, sasa si wengine, ubaya wetu unatokea wapi? Kwa nini hataki kuongea na sisi?
Melina, hata kama ingekuwa ni wewe, lazima ungekuwa kama mama alivyo. Sio nyinyi tu, hata watu wengine.
Ila anapokwenda atakwenda kuumia, kwa sababu hata kula hataki. Sasa tunafanyaje kuhusu hili? Nahitaji mama akae sawa.
Hawezi kuumia. Siku hasira zikiisha, atakuwa sawa.
Sawa, umesema hasira yake ikiisha atakaa sawa. Je, kwani hasira yake ilivyokuja ilipiga hodi na itakapoondoka kwani itaaga? Dada, hapa kuna tatizo si bure.
Da, sasa hapa nitafanyaje kwa mawazo niliyompatia Kapipi? Je, yatatosha kweli? Kwa mfano akiniambia nimpeleke kwa ndugu zake, nitampeleka kwa nani? Nishamwambia na mama yake na ana kwake. Je, nitawezaje kufika pale ingalikuwa cheni bado sijaipata? Nifanyeje ili niweze kupata cheni? Kwa maana bila kupata ile cheni sina nguvu yoyote ya kuingia mle ndani. Na vipi kuhusu kumbukumbu za Kapipi? Ni nani kazirudisha? Na je, akianza kukumbuka kila kitu kabla sijampeleka kwake itakuwaje? Na mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Ni nani aliyojificha nyuma ya hili? Itakuwa Busaru au kuna mwingine zaidi ya Busaru? Hapana, siwezi kukubali Kapipi arudishe kumbukumbu zake zote. Lazima nifanye kitu.
Liso, hebu chukua kiti tukae na maongezi. Liso, kumbuka nilishawahi kukwambia wewe ndio mtu mkubwa humu ndani. Unatoka nje zaidi ya masaa 3. Haya, humu ndani unamwacha nani? Mtoto anabaki na nani? Na mama pia anabaki na nani? Wewe uko nje. Hebu niambie ulienda wapi?
Nilienda sokoni na bahati mbaya nikakuta kuna foleni, ndio maana nikachelewa kurudi.
Masaa 3 hapa na pale ndio uchelewe sokoni. Ilo soko la wapi ulienda wewe?
Nilienda Kariakoo. Kwani vipi? Kuna tatizo?
Nisikilize mdogo wangu. Hapo ulipo mimi mwenyewe pia nilikuwepo. Biashara za kufuatiliana na Eriki sitaki kusikia. Unamwacha Konki nyumbani na mama, wewe umeenda kuzurura. Sitaki lijirudie tena.
Huyo Eriki unayemtaja, mbona mimi simfahamu? Ni nani? Inamaanisha dada, kutoka hapa na kwenda sokoni ndio ushaanza kunihisi vibaya hivyo. Mbona huyo Eriki mimi simfahamu? Na pia huku sina mazoea na mtu yoyote majirani, labda nikaenda dukani nimerudi. Na huyo Eriki unayemtaja mimi simfahamu. Mbona naona kama vile unanikosea?
Mimi sio mtoto. Ninachokiongea na maanisha. Haya, mama kala.
Yaani mama yako ni kama vile ana visilani. Naweza nikaacha chakula hapa mezani, akaja akachota akaenda kala chumbani. Yaani ndio kitu ninachokijua. Kwa hiyo mimi nikivisha, waga napanga hotpot zangu hapa na sahani, akija anachukua, anaenda anakula chumbani. Kuna muda mwingine achukue, ndio hivyo, yaani maisha ndio hayo tunayoishi humu ndani.
Ndio maana nikakwambia mdogo wangu, biashara za kutoka sio nzuri. Haya, mama anataka chakula, wewe haupo. Unadhani atakula saa ngapi? Sawa. Mimi nimefurahi kusikia kama mama anakula. Hata kama anakula kwa kujiiba au anakula kwa kupewa, ili mradi tu anakula.
Ndio hivyo. Yaani ni mtu akula anajiba hivyo hivyo hivyo, yaani ndio tunavyoendelea hivyo. Vipi lakini unawasiliana na Kapipi?
Ndio nawasiliana naye. Kuna fomu hapa nimekuja nazo. Inabidi asaini mtu wa karibu na Kapipi. Nahitaji ukamwite mama aje kusaini hizi fomu.
Yaani kwenye hilo swala la kutoa mguu wangu hapa sebuleni hadi chumbani.
Na hata kama anakula kwa kujiiba au kwa kupewa, ili mradi tu anakula. Nimetoka ofisini. Kuna fomu hapa za kusaini. Na inabidi asaini mtu wa karibu na Kapipi. Naomba ukamwamshe mama aje kusaini.
Yaani biashara ya kutoa mguu wangu hapa sebuleni na kwenda chumbani kwa mama, yaani siwezi. Yaani kitu ambacho siwezi ni hicho. Yaani ni heri ukamuite mwenyewe. Na unajua visiliana alivyo navyo. Unataka niue?
Sawa, ila siwezi kuondoka na hizi fomu hazijasainiwa, ni muhimu sana.
Hata kama zingekuwa na muhimu kiasi gani dada, usingeenda muita mtu ambaye uongei naye.
Konki, mnaendeleaje hapa nyumbani?
Vizuri.
Bibi yuko wapi?
Yupo ndani kalala.
Mbona analala mchana? Anaumwa?
Ina maana dada, haujui biashara za bibi sasa hivi?
Lakini Konki, bibi si rafiki yako wewe? Unaweza ukaniambia nini kilichomkasirisha?
Unasemaje? Hivi dada, unavyomwona bibi atakuwa rafiki yangu wa karibu? Hilo toa. Mimi huwa sina rafiki wakasirika ovyo ovyo.
Lakini mimi ninavyojua ni mtu wako wa karibu. Unaweza kujua nini kilichomkasirisha mpaka analala mchana.
Alafu Aunti Melina, bibi karudi na baba je, atarudi lini?
Konki, kuhusu baba atarudi. Hata kama nikikwambia yupo wapi, haiwezi kusaidia kitu chochote.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi sifai kumuuliza babangu alipo?
Laana, laana ya mama.